Wakati mimi nimeenda kufanya ile kazi, tukawa ndani tuko mimi na yule mfanyakazi Mbangladesh. Katika wakati mimi nafanya kazi, niko jikoni nasafisha, akanifata akawa anataka kunibaka, nikampushi. Wakati nakimbia, bahati mbaya, wakati navuka getini nikavunjika, yani nikadondoka, mguu kavunjika hapo. Wakati ninavunjika mguu nikarudishwa, yani bahati nzuri kule sasa ambulance huwa zinatembeaga mpaka mtaani, yani sio mpaka upige simu ukiumia, unaweza ukaumeumia ukapiga ile 99 ndani ya dakika 5 au 2, kwa sababu zinakuwa tu zinazunguka hata kama haziendi kuchukua mgonjwa. Nikaja nikapelekwa hospitali. Baada ya hapo nilivyofikishwa, dokta akaniambia ninatakiwa nikae wiki 6 kwa sababu mguu umevunjika. Cha ajabu sasa, nilikuwa nimeumia nikiwa kazini na wao niliwaelezea, lakini sasa mimi nikawa nahitaji yule Mbangladeshi akamatwe, lakini yule sasa yani anaotusimamia pale kama matroni wetu akaniita akasema, unajua Mr. Sefu kaniambia ni Mr. Sefu ndo kama mkubwa wa hiyo kampuni, tukifanya hivyo tunakuwa kama tunaharibu jina la kampuni, ila sisi tutamfuata mwenyewe yule madam ambaye alipiga simu, tutaongea naye, tutadili naye.